Sasa Alhamisi mtoto wa Mudi yule tunataka kuja kumuuliza kilicho ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake yote. Mimi mwenyewe ujue swali hili huwaga najiuliza. Mimi na uhakika kabisa maji tena. Mimi na uhakika 100%, 200% mtoto wa Mudi siku Alhamisi hachomoki. Na nimwambie mtoto wa Mudi asipokuja tunampata Bunju. Na akitia maguu 10, 5 mara 2 10. Na zile sanda alizotengeneza sipata tabu ya kubeba mimi. Msimu uliopita alitengeneza jeneza, akanisumbua kweli kubeba ile jeneza, maana ilikuwa na mtu wa mpigo zito. Safari katengeneza sanda. Kwa ni jinsi gani sanda nyepesi na mbeba kiulaini na kuja kumzika mimi. Sasa atamke mwenye mtoto wa Mudi, nimkungute 5 zile zile ama niongeze 10. Na nimwombe pia Gamondi siku Alhamisi asipange kikosi kizima. Awape wachezaji wanne tu. Amweke Bareke, amweke Meao Dube, amweke Chama, amalizie na Aziz Ki, wanne tu anatosha. Maana nago ikiwezekana na golikipa. Lakini akisema ampangie tu sizime ile. Aya, mtoto wa Mudi 10. Mimi nakwambia mtoto wa Mudi, niwaambie wana Yanga waende akalale kwa kinjoi tena mguu aweke juu ya bati abiduke kule. Kwamba siku Alhamisi tunakuja kumnyoa. Nimekwambia mtoto wa Mudi tunakuja kumnyoa mtoto wa Mudi. Tunakuja kumnyoa bila maji ya moto. Kwa pila lile bovu la Masemani, sema watoto wa Mudi wajanja, watoto wa Mudi wajanja. Du, hebu bora tunazidi. So, watoto wa Mudi wajanja bwana.
Mpe nyingine, mpe nyingine.
Walivyoona makombe mara tatu wamekosa, Tabora wameamua kujiongeza. Kwa sababu anaona kabisa unakwenda kukosa kombe kwa mara 31. Yaani mimi nakwenda kutangaza kombe la Golden League mara 31. Mtoto Mudi atakosa. Sasa ameamua kujiongeza, amesajili mara 80. Sasa akikosa kombe, anaweza kaanzisha hata bendi ya nani ya rege. Tunaona mara 80 wapo kibao kule. Wewe unafikiri Mudi yule mjinga yule anataka kuanzisha bendi ya rege. Wewe mara 80 kibao. Hey, akikosa kombe ataanzisha bendi ya rege. Kwa mwambieni kwamba kwenye ligi huku mwambieni aanze kuandaa ukumbi. Tutaenda kuingia tutamchangia sisi. Mara 80 kibao. Alafu hiyo kimu mwenyewe anasema tumemkosa. Sasa hivi Kibdoni sina anamtaka. Kutoka msimu uliopita 2023 24 mpaka msimu unakwenda kuisha ana goli moja. Hapo ameenda kumpa milioni 300 watoto wale bana. Ukisikia watoto ambao akili zao, mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, piga ngumi. Sababu yaani haiwezekani. Yaani mtu msimu mzima ana goli moja. Alafu naenda kumwagia milioni 300. Du, cheki.
Leta nikushikie.
Jamani, hebu shikeni kwanza mama.
Nakushikia hapa mwamba.
Hebu shika kwanza. Ya. Ya.
Leteni vingine sasa.
Eh, huyu atakula.
Mimi sili, mimi nimefunga.
Ila wewe Yanga kweli mbona hujavaa jezi?
Mimi nimefunga bwana.
Angalia, hapo watoto wa Mudi hawa. Watoto wa Mudi walafi.
Oya, mimi nimefunga, siwezi kula. Ngoja wewe.
Ninavyokueleza watoto wa Mudi walafi.
Mimi nimefunga.
Angaliaga kwenye supu kule. Tulivyomdufuaga tano zile.
Mimi
Mtoto wa Mudi asubuhi na mapema kaja kula kuja supu kule.
Simba lakini
Tumwamgea vipande 10 10. Jana tumewatoa balo kuna kama supu amli hapa. Kila mmoja ajikuna anapojiweza tukatoa balo kule. Watoto wa Mudi walafi. Duniani kote tafuta shamba.